Julaibibi Viwanja Group.
Je, unawajua ni kina nani?
Basi acha nikuhabarishe.
Julaibibi Viwanja Group ni wauzaji wa viwanja tena vyenye ubora. Na kubwa zaidi, 2022 wamekuletea ofa babu kubwa. Sasa jipatie viwanja vyenye ukubwa wa square mita 400 kwa shilingi milioni 2.5.
Na huduma za kijamii zinapatikana kama vile usafiri, umeme, maji, nyumba za ibada na nyinginezo.
Na tena viwanja vimepimwa na vipo katika ubora wa hali ya juu. Viwanja vinapatikana Vianzi, ni mwendo wa dakika 10 kutoka Vikindu stendi, au unaweza kuwasiliana na Julaibibi Viwanja Group kupitia nambari zifuatazo
0673 035288
au 0774635762.
au 0755105124. Kwa viwanja vya uhakika na vyenye kuaminika, waone.
Julaibibi Viwanja Group ndio suluhisho lako. Nyote mnakaribishwa.
Nyote mnakaribishwa.
Lengo lilotukusanya hapa ni moja tu, ni lile lile ambalo tumefundishwa na dini yetu ya Uislamu kukumbushana. Qur'ani inasema aliambiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini twaambiwa Waislamu wote kiujumla. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliambiwa, wadhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, kumbusha, hakika ya ukumbusho utawafaa waumini. Na waumini siku zote ndio wenye kunufaika na ukumbusho. Na haya ndiyo maana ya maneno hayo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zanguni, baada ya kuyasema hayo, nazitaka kwanza akili yangu mimi na ninyi ziwe hadhir, na uhadhir huo inabidi utengenezwe ili mfahamu ni kitu gani ambacho kimetukusanya hapa na ni kitu gani ambacho kinatuwajibikia sisi tukiwa katika eneo hili. Kwanza moja, tukumbuke tupo msikitini na tulinde adabu zote za kuwako msikitini, kwa maana pasiwepo mazungumzo mengine nje na mazungumzo yale ambayo sheria imetutaka yafanyike msikitini. La pili, tukumbuke hapa tulipo tuko katika ibada, na ibada siku zote huwa inahitaji subra na inahitaji uvumilivu, kwa sababu shaitani ana nguvu sana na nafsi zetu zinapambana na sisi. Kwa tuwe na subra juu ya ibada hii ambayo tunaendelea kuifanya hapa. Kujifunza na kutafuta elimu ni jambo ambalo linahitaji uvumilivu ndani yake. Ndugu zangu, semina hizi huwa zinafanyika katika kila mwezi wa Shaaban, na huu ni takriban mwaka wa 4. Alhamdulillah, zinaendelea katika kila mwaka, na wale wanaohudhuria kila mwaka wanakumbuka hili, na kwa wale wageni tunawafahamisha kwamba semina hizi ni endelevu kila mwaka katika mwezi wa Shaaban tunazifanya katika kila siku ya Jumapili. Kuna mwaka utokea huwa mara 5 na kuna mwaka huwa mara 4 kulingana na tarehe zenyewe zitakavyokuwa. Insha Allahu Taala, katika mwaka wetu huu semina hizi zitakuwa 4, kwa maana katika kila siku ya Jumapili ndani ya mwezi huu wa Shaaban, na Jumapili ya mwisho katika mwezi wa Shaaban ni Jumapili ya tarehe 27. Kwa leo tarehe 6 zimeanza, kisha Jumapili inayofuata na Jumapili nyinginezo zitakazofuata ambazo ni 2. Ndugu zanguni, semina hizi zina lengo moja tu, lengo moja tu, kuwakumbusha Waislamu wajitambue kwamba wana mgeni gani mbele yao na mgeni huyo wamkirimu vipi, Na mgeni huyo wanatakiwa kuishi naye vipi? Na mgeni huyo anahitaji nini, hataki nini? Mwisho kabisa, wanatakiwa watambue Waislamu mgeni huyo wanatakiwa kuvuna nini kutoka kwake. Semina hizi lengo kubwa ni kuwakumbusha Waislamu mambo hayo. Ndio maana huwa tunazipa jina masailun muhimma au durusun muhimma li'ammati al-umma fi siyam, mambo muhimu ambayo umma mzima unayahitajia kuyafahamu katika saumu. Saumu ni ibada pana sana, lakini saumu hiyo huwa ina dondoo muhimu ambazo kila Muislamu hatakiwi kuwa azijui. Kila Muislamu si ruhusa kwake kutozijua hizo dondoo, kwa sababu ikiwa ataruhusu yeye kutozijua, saumu yake itakuwa hatarini na saumu yake inaweza ikawa si yenye kukubalika, na hatimaye akaingia katika kundi la wale ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema ameangukia pua na kuruka patupu yule ambaye atakayedirikiwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani alafu akawa hakusamehewa, yani mwezi ukatoweka na hali ya kuwa yeye hakusamehewa. Iyadhan billah, Allah atukinge tusiwe tukawa miongoni mwao. Ndugu zanguni, hivyo basi semina hii katika kila siku itakuwa na vipindi viwili. Tumeanza saa 4 kamili na malengo yetu ilikuwa ni saa 2, lakini kulingana na sababu zilizo nje ya uwezo wetu sote kwa pamoja, wengine wanatoka mbali na nini, imeshindikana kuanza hiyo saa 2. Kwa hiyo tumeanza saa 4 kamili, kipindi cha kwanza kitaenda mpaka saa 5 na robo. Saa 5 na robo tutapumzika mpaka saa 6, saa 5 na dakika 25 tutarudi tena, ambapo kipindi cha pili kitakomea saa 6 na dakika 20, kisha tutaachia kama dakika 10 za maswali ama 15, itakuwa ni ruhusa kwa watu kurejea majumbani mwao. Narudia tena, semina yetu itakuwa na vipindi viwili, takriban ni masaa mawili tuseme yote kwa pamoja. Kipindi cha kwanza kuanzia saa 4 kamili hiyo tuliyoanza mpaka saa 5 na robo. Kipindi cha pili saa 5 na dakika 25 mpaka saa 6 na dakika 20. Hapo kitafuata kipindi cha maswali. Tayib. Baada ya kuyasema hayo, nichukue fursa hii sasa kukuombeni kila mmoja wetu kushika kalamu yake na daftari lake kwa ajili ya kunukuu nukta muhimu. Huwezi kuyanukuu yote, huwezi kuyanukuu yote kulingana, mengine yana umuhimu, mengine yanaweza kawa yasiwe na muhimu. Ni katika tu upande wa kuweka wazi. Semina yetu ya leo au kipindi chetu cha kwanza kitakuwa na nukta isemayo historia ya saumu, historia ya ibada hii ya saumu. Ibada ya saumu ni ibada si ya jana wala leo, ni ibada kongwe, ni ibada kongwe. Hivyo ikiwa kumbe saumu ni ibada kongwe, basi ibada hii ina historia. Zamani watu walikuwa wakifunga vipi, ilikuwaje mpaka kufaradhishwa sisi saumu, ilikuwa mwaka gani na nini, wenzetu zamani walikuwa wakifunga vipi, baadaye akasuka yepi. Haya ni muhimu sana kuyajua kabla ya kuingia katika somo lenyewe. Kwa hiyo nikaona hii ni nukta ambayo itanifaa mimi na itakufaeni ninyi mnaonisikiliza. Nukta yenyewe ni historia ya ibada hii ya saumu. Kiarabu twasema tarikhu siyam, tarikhu asiyam, historia ya saum. Asiyam ibadatun qadima, saumu ndugu zanguni ni ibada kongwe, ni ibada ya zamani, Ni ibada ambayo ilikuwako kabla katika nyumati zilizotangulia, na ibada hiyo ya saumu ikawa ikihama kutoka katika umma kwenda kwenye umma mwingine. Yani umma huu ukitoweka, ukija umma mwingine wanapewa pia ibada hiyo. Kwa hiyo ni ibada ambayo mpaka kwa Nabii Isa alayhi salam, ambaye Nabii Isa baada yake ndio Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, ibada hii ilikuwako. Japo namna ya kutekelezwa hii ibada ni tofauti. Tufungavyo sisi sivyo walivyofunga watu wa Nabii Isa. Walivyokuwa wakifunga watu wa Nabii Isa sivyo walivyofunga watu wa zama za Nabii Musa alayhi salam na manabii wengineo. Kwa hiyo ibada hii ilikuwako umma baada ya umma, japo katika namna ya utekelezaji walikuwa wakitofautiana. Hiyo si muhimu. Muhimu ni kwamba ibada hii ilikuwepo katika nyumati zote. Kwa sababu hiyo ndiyo maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema ndani ya Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, enyi ambao mumeamini, mumefaradhishiwa ninyi kufunga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyofaradhishiwa au kama ilivyofaradhishwa kwa wale ambao waliokuwa kabla yenu. Qur'ani mimi na wewe hatuwezi kuitafsiri. Wapo wasomi kwa kuzingatia misingi ya kanuni za tafsiri walichukua jukumu hilo, na wapo wengine wanaendelea kuchukua jukumu hilo. Miongoni mwa wanawachuoni wa tafsiri niliochukua maneno yake akitafsiri maneno haya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni Imamu Tabari rahimahullahu ta'ala. Yeye anasema hivi: ya'ni Allahu ta'ala dhikruhu biqawlihi ya ayyuhalladhina amanu, anakusudia Allah aliyetukuka utajo wake pindi aliposema ya ayyuhalladhina amanu. Nini anachokikusudia? Anasema amanu billahi wa rasulihi, enyi ambao mumemwamini Allah na mtume wake. Wasaddaqu bihima wa aqarru, na enyi ambao mumemsadikisha Allah na mtume wake na mukakiri na kukubali mafundisho ya Allah na mtume wake. Furidha alaikumus siyam, mumefaradhishiwa ninyi kufunga. Maana yake nini? Maana yake nini? Mithlu alladhi furidha ala alladhina min qablikum, hiyo saumu mliofaradhishiwa ninyi, kile kitendo cha kufaradhishiwa ni mfano vile vile kama walivyofaradhishiwa wale waliokuwa kabla yenu. Si maana yake eti saumu hii tulionayo sisi ndio ile waliopewa waliokuwa kabla yetu, la, bali sisi tumefanana na wale waliokuwa kabla yetu katika kuwa tu wao walikuwa na saumu ya lazima na sisi tumekuwa na saumu ya lazima. Yaani wao walilazimishwa kufunga na sisi tumelazimishwa pia kufunga. Hapa ndio tunafanana, lakini hakuna maana eti wao walikuwa na Ramadhani tulionayo sisi. Hapana, hii tulionayo sisi ni nyingine, lakini zote zinakutana katika jina, zote ni saumu, zote ni saumu. Kwa ibada hii kwa mujibu wa Qur'ani ni ibada kongwe na ibada ya zamani. Nitatoa mifano kuonesha kwamba saumu ni ibada kongwe. Wanasema wanawachuoni, faqad kana lilyahudi saumun, Mayahudi walikuwa na funga, Mayahudi pia walikuwa wanayofunga. Faradahu Allahu alaihim, funga ambayo Allah aliwafaradhishia. Wa huwa saumu lyaumi alashiri min ash-shahri as-sabi'i min sanatihim, Na saumu hiyo ya Mayahudi ambayo Allah aliwafaradhishia ilikuwa ni kufunga siku ya 10, kufunga siku ya 10 katika mwezi wa 7 katika kila mwaka wao. Mayahudi saumu yao ilikuwa ni kufunga siku ya 10, saumu yao ya lazima katika mwezi wa 7 katika kila mwaka wao. Na saumu hiyo ikawa na majina tofauti tofauti kwa hawa Mayahudi, ikawa inaitwa Tisri, wengine wakiita hivyo. Na hii saumu ilikuwa ina muda wake unaanzia wakati gani mpaka wakati gani? Sisi leo muda wetu wa kufunga ni kuanzia kuchomoza alfajiri ya kweli, yani kuanzia kuchomoza alfajiri ya kweli mpaka kuzama kwa jua. Tutakuja kuona nini maana ya alfajiri ya kweli huko mbele katika mwendelezo wa semina hii. Saumu ya Mayahudi yenyewe haikuwa hivyo kama sisi, haikuwa hivyo eti kufunga kuanzia kuchomoza alfajiri ya kweli mpaka kuzama kwa jua. Wao walikuwa wanafunga vipi? Wao ilikuwa saumu yao inaanza min ghurubi al-yawmi at-tasi' ila ghurubi al-yawmi al-ashir. Wao walikuwa wanafunga masaa 24, siku moja, lakini masaa 24 kutokea kuzama kwa jua siku ile ya tarehe 9 katika mwezi wa 7 mpaka kuzama kwa jua tarehe 10 katika huo mwezi wa 7. Ina maana walikuwa wanafunga masaa 24, siku moja tu. Hii ndio ilikuwa saumu ya Mayahudi. Na saumu hii ilikuwa na lengo gani kwao? Yenyewe ilikuwa na lengo moja tu. Wao walikuwa wakiita wa huwa yaumu kafaratil khataya, kwamba ni siku pekee ya kusamehewa makosa yao. Hivyo kwa kuwa ni siku pekee ya kusamehewa makosa yao, wakawa wakiita kabur. Kabur kwa lugha ya Kiyahudi kwamba ni siku ya kusamehewa nini? Madhambi. Lakini kama ilivyo hata sisi kwenye Kiswahili tunasema katika msafara wa mamba kenge pia wakosekani. Baadaye walivyoona kwamba Mungu kawapatia hiki, wao wale wasomi wao na watawa wao wakaja wakawabadilishia. Ndo anasema thumma inna ahbarahum shara'u sawma arba'ati ayamin ukhra wa hiya al-ayamu al-awwal min al-ashhuri ar-rabi' wal-khamis was-sabi' wal-ashir min sanatihim. Kisha watawa wao na wasomi wao wakaja wakawaanzishia kufunga masiku manne mengine, yani si siku moja tena, masiku manne mengine ambao ni yepi? Ni masiku ya mwanzo katika miezi hii ifuatayo. Kwa hivyo wakawa wanafunga kila tarehe moja katika mwezi wa 4, kila tarehe moja katika mwezi wa 5, kila tarehe moja katika mwezi wa 7, kila tarehe moja katika mwezi wa 10. Masiku manne ukiongeza na siku moja, hivyo wakawa na saumu ya siku 5. Kwa nini wakaongeza haya masiku? Tadhkaran liwaqa'i baiti almuqaddas, wakaongeza haya masiku kwa lengo eti wanakumbuka matukio yaliyotokea katika Baitu al-Maqdis au Baitu al-Muqaddas ambao ni Masjidul Aqsa, msikiti wa mbali ambao sisi tumezoea msikiti ulioko Palestina. Kwa wakaongeza haya masiku kwa lengo hilo. Lakini hawa Mayahudi pia walikuwa na saumu ya sunna, walikuwa na saumu ya kujitolea, ni si ya lazima. Kwa saumu ya lazima kwao ilikuwa ni hiyo waliopewa na Allah, kisha na hizi nne walizopewa na nani? Na jamaa zao hawa wasomi wao. Kisha baadaye kukawepo na saumu ya sunna. Kama mnavyofahamu sisi tuna saumu ya lazima na tuna saumu ya sunna.
Saumu ya sunna kwa Mayahudi ni ipi? Ndo tunaambiwa wa indahum saumu at-tatawwu'i, na Mayahudi wanayo pia saumu ya sunna. Katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, inna ahabba siyami ila Allahi siyamu Dauda alayhi salam, hakika saumu katika saumu za sunna zinazopendeza kwa Allah sana ni saumu ya Nabii Daud, saumu ya Nabii Daud, ambao saumu ya Nabii Daud ndio hiyo saumu ya nini? Ya Mayahudi, saumu ya sunna kwao, kwa maana wao pia walikuwa wakifunga. Wa ahabba salati ila Allahi salatu Dauda alayhi salam, na sala inayopendeza zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika sala za sunna ni sala ya Nabii Daud. Nabii Daudi alikuwa akifunga vipi na alikuwa akisali vipi? Kana yanamu nisfa al-laili wa yaqumu thuluthahu. Nabii Daud sala yake ya sunna katika sala zake bora ambao mpaka leo sisi tumeamrishwa pia na tukasunishiwa hivyo, ukitaka kusali sala za usiku basi fatisha mfumo huu wa Nabii Daud. Yeye alikuwa akilala nusu ya usiku akiuhuisha theluthi yake, analala nusu ya usiku kisha theluthi ya usiku akifanya nini? Akisimama kuswali. Wakati mwingine akilala sudusi yake, akilala sudusi yake. Wakana yasumu yauman wa yuftiru yauma. Na Nabii Daud saumu yake ilikuwa vipi mpaka ipendeze zaidi kwa Allah kuliko saumu zote za sunna? Alikuwa akila siku moja na akifunga siku moja. Yani ndio maisha yake yalikuwa hivyo. Maisha yake yote alikuwa anafunga siku moja, anakula siku moja. Hii ndio saumu ya Nabii Daud ambao ni saumu ya sunna kwa Mayahudi. Lakini saumu hii ya sunna imebakia ni endelevu mpaka kwetu sisi umma wa Muhammad, tunaruhusiwa na ni katika bora ya sunna ambazo mtu akiweza kujipamba basi ajipambe kwazo. Lakini katika saumu za sunna walizokuwa nazo pia ni saumu Ashura, kufunga tarehe 10 katika mwezi wa Muharram, katika mwezi wa Muharram. Katika hadithi sahihi iliyopokelewa na Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma anasema, qadima an-nabiy sallallahu alayhi wasallam al-madinata wal yahudu tasumu Ashura. Mtume sallallahu alayhi wasallama alifika katika mji wa Madina akawakuta Mayahudi wakifunga tarehe 10 ya mwezi wa Muharram. Faqalu, anasema faqalu, Mtume alivyowauliza kwa nini mwafunga siku hii, kwa nini mwaifunga siku hii ya tarehe 10? Wakasema hadha yaumun dhahara fihi Musa ala Fir'aun, hii ni siku ambayo Musa alimshinda Fir'aun. Tunaifunga kwa sababu ni siku ambayo Musa alipata ushindi dhidi ya Fir'aun. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam li ashabihi, Mtume akasema kuwaambia masahaba zake, antum ahaqu bi Musa minhum fasumu, ninyi muna haki zaidi kwa Musa kuliko hawa Mayahudi wa Madina, hivyo basi fungeni siku hiyo. Rawahu al-Bukhari. Masahaba wakawa wakifunga pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hawa ni Mayahudi. Tukija upande wa Manasara, Manasara pia wao katika upande wa saumu ya lazima walikuwa wakiwafuata jamaa zao Mayahudi, jamaa zao Mayahudi. Katika sahihi kutoka kwa Ismail ibni Umayya annahu sami'a Aba Ghatafana radiyallahu ta'ala anhu yaqulu, akisema sami'tu Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma, Nilimsikia Abdullah ibn Abbas, Allah amwie radhi yeye na baba yake, yaqulu, akisema nini? Hina sama Rasulullah sallallahu alayhi wasallama yauma Ashura, pindi alipofunga Mtume sala na salamu ziwe juu yake siku ya Ashura, yani tarehe 10 katika mwezi wa Muharram, wa amara bisiyamihi, na alipoamrisha kufunga siku hiyo, qalu ya Rasulallah, masahaba walisema kumwambia Mtume wa Allah, ewe Mtume wa Allah, innahu yaumun tuadhimuhu alyahudu wan-nasara, ewe Mtume wa Allah, hii siku hii unayoifunga wewe na umetuamrisha sisi kufunga, ndiyo siku pia ambayo wanaiadhimisha na kuitukuza Mayahudi na Manasara. Katika matamshi mengine Mtume aliambiwa hii ni siku ambayo tasumuhu alyahudu wan-nasara, wanaifunga Mayahudi na Manasara. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, Mtume sala na salamu ziwe juu yake akasema, fa idha kana al-amu al-muqbilu, utakapokuja mwaka mwingine insha Allahu, Allah akitaka, sumna al-yawma tasi, tutafunga siku ya 9 ili twende kinyume, tutafunga 9 na 10 ili twende kinyume na nani? Na Mayahudi hao na Manasara. Kama mambo ndivyo yalivyo hivyo mnavyonambia, basi mwaka ujao tutafunga sisi tarehe 9 na tarehe 10, na ndipo tutaona namna ya kufunga saumu hii ya Ashura, ima mtu afunge tarehe 9 na 10, au afunge 10 na 11, au afunge 9, 10 na 11, ili kwenda kinyume na nini? Na Mayahudi, au afunge 10 tu. Akifunga 10 hatopata thawabu za kwenda kinyume na nani? Na Mayahudi na Manasara. Sasa katika hadithi hii tunajifunza nini? Tunachojifunza katika hadithi hii, kumbe Mayahudi na Manasara katika saumu walikuwa wako katika upande mmoja, wako katika upande mmoja. Na Mtume sallallahu alaihi wasallama hakubahatika kufika mwaka ujao, hakubahatika kufika mwaka uliofuata, akawa amefariki. Sasa hawa manasara pia hiyo ilikuwa ni saumu yao, ambao hii ni kutoka kwa Mungu, ni kutoka kwa Mungu kwa imani zao. Baadaye wakaja watawa wao na mapadri wao na viongozi wao, wachungaji wao, wakawaanzishia saumu nyingine, ambao saumu hiyo ndio mpaka leo manasara wanaendelea kuifunga, ambao saumu hiyo ni nini? Kufunga siku 40. Kufunga siku 40. Wakaanzishiwa kufunga siku 40 kwa lengo gani? Iktidaan bil Masih, kwa ajili au hali ya kumwigiliza Nabii Isa alayhi salam. Kwani Nabii Isa kweli alizifunga siku hizi? Wasomi wanatuambia idh sama 40 yawman qabla bi'ithatihi. Inaruhusiwa pia kwa upande wa manasara, mtu ikiwa atataka kutubia, basi anaweza akaweka nadhiri ya kufunga kwa lengo la nini? Anapotaka kutubia akaweka na nadhiri ya kufunga. Illa annahum yatawassauna fi sifati saum, isipokuwa manasara wao katika namna ya kufunga wao wana fursa. Yani ukiamua wewe kufunga kula mandazi sawa, ukiamua kufunga kula wali sawa, yani ugali unaruhusiwa. Ukiamua kufunga kula nyama sawa, mboga zingine wafanya nini, unaruhusiwa. Kwa hiyo wao wana nini? Wana uwanda mpana katika saumu yao. Fahuwa indahum tarku alaqawati alqawiyya, yani ukiamua wewe, mimi sili ugali wala sili vyakula vyenye kutia nguvu, ila naweza kunywa maji, naweza kunywa juisi, naweza hivi, wao kwao ruhusa, saumu yao iko hivyo na utahesabika umefunga. Au huwa tanawulu ta'amin wahidin fil yawm, au wewe ulikuwa unakula milo mitatu, basi unaweza ukafunga kwao kwamba ukala mlo Mmoja, na hiyo ni saumu kwao. Lakini pia unaweza ukafunga kwamba sili, lakini unaruhusiwa kula kidogo, yani kidogo tu, yani matonge mawili matatu, yani usishibe katika saumu yao wao Manasara. Ndugu zanguni, tukiwa tunaendelea kufahamishana historia ya saumu, wanatupokelea sisi wanawachuoni wa tafsiri kama vile Imamu Tabari, Imamu Ibn al-Arabi, ya kwamba Manasara furidha alaihim siyam, walifaradhishiwa saumu, wa kutiba alaihim an la yaakulu ba'da an-naum. Hapa tunaanza sasa, Mayahudi tumeona wao muda wao wa saumu ilikuwa wakati gani mpaka wakati gani. Tukasema kuanzia kuzama kwa jua tarehe 9 mpaka kuzama kwa jua ya tarehe 10. Hivi ndivyo ilivyokuwa saumu yao. Lakini tumeona Manasara hawa walikuwa wakiwafuata wenzao katika nini? Katika saumu. Lakini walikuwa wanafunga vipi? Walikuwa wanafunga vipi? Anasema hawa Manasara walifaradhishiwa saumu hii hapa kwa mfumo huu, an la yakulu ba'da an-naum, yani mtu akiamua kukesha anaruhusiwa kula, lakini akishalala tu haruhusiwi kula tayari, haruhusiwi kula. Wala yankihu nisaa, na wala haruhusiwi kuoa wala kushiriki tendo la ndoa na mkewe baada ya kulala katika ule mwezi wa kufunga. Wakhtalafa alaihim zamanu fakana yati fil harri yawman tawilan wa fil bardi yawman qasira. Ilivyo vipindi vya mwaka huwa vinatofautiana. Hata sisi tukichukua miaka 20 nyuma tulikuwa hatufungi Ramadhani mwezi wa 6, wala tulikuwa hatufungi Ramadhani mwezi wa kama huu insha Allah tunavyotarajia mwezi wa 4. Ilikuwa Ramadhani tumezoea ni mwezi wa 12. Mwezi wa 12, na mpaka ikazoeleka Waislamu wanafunga mwezi wa 12. Vipindi vya mwaka huwa vinafanya nini? Vinabadilika. Sasa hii sheria yao ya kwamba ukishalala huruhusiwi kula wala kufanya chochote katika vinavyoharibu saumu, zama zikatofautiana, ikawa sasa kipindi cha joto, yani kipindi chao cha saumu, mwezi wao wa saumu unafika katika kipindi ambacho kina joto kali, kina joto kali sana. Lakini yani kipindi cha joto kikawa kirefu, kipindi cha baridi kikawa kifupi. Hali ikawa ngumu kwao. Tutafunga vipi? Kama kawaida yao, kwa sababu wenzetu dini yao ni ya kushauriana. Yani mkiamua kwamba hii sheria tuibadilishe, mnabadilisha. Sisi kwenye Uislamu hatuna kanuni hiyo. Sisi kwenye Uislamu mafundisho ya dini yetu sisi tunapokea kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anasema fartau bira'yihim, wakaitana kila mmoja atoe maono yake kwamba jamani, kipindi cha joto sasa hivi kimekuwa kirefu sana na kipindi cha baridi ni kifupi, na mwezi wetu unakuja katika kipindi kigumu. Kwa hiyo tufanyaje? An yarudduhu fi zamani almu'tadil, wakapeana ushauri kwamba hii saumu jamani, tuipelekeni katika kipindi cha kati na kati, kipindi ambacho baridi sio kali wala joto sio kali. Wakakubaliana. Faja'alu siyaman fil fasli baina ash-shita'i was-sayf, hivyo saumu yao wakaiweka katika kipindi ambacho kipo baina ya kiangazi na masika. Ni kweli sio kweli? Leo wenyewe wanafunga mwezi wa ngapi? Wa tatu kwenda mwezi wa 4. Na maana ni kipindi ambacho masika inakaribia kuisha, kiangazi kinafanya nini? Kinakaribia. Ni kipindi ambacho joto sio kali wala baridi sio kali, kwa sababu baada ya hapo kama kwetu huku mwezi wa 6 inakuja kipindi cha baridi kali. Kwa hiyo wakashauriana, hii ni rai na makubaliano Kweli jambo hilo likapita, lakini wakaona kwamba tumefanya kosa, kwa hili kosa itabidi tulifidie. Ndo wakasema nazidu 20 yauma, tutazidisha na tutaongeza siku 20, siku 20, mapokezi mengine siku 10, kwamba tuongeze siku 10. Siku 10 hizi kwa lengo gani? Nukaffaru biha ma sanana, ili tuweze kusamehewa kupitia hizo nyongeza kile kosa tulilolifanya, kwa sababu tumebadilisha amri ya Mungu. Kwa Mungu atatusamehe, tutampa rushwa hii ya siku 10. Siku 10, kwa hiyo ikawa siku 50. Wanafunga siku 50. Faja'alu siyamahum 50, hivyo wakajalia na kuifanya funga yao ikawa na siku ngapi? Siku 50. Hawa ni nani jamani? Manasara. Mayahudi tumeona wao walikuwa na siku moja wakaongeza siku 4, lakini hatujaona kafara ya kuongeza siku 4 wamefanya nini. Lakini hawa ni Mayahudi na Manasara katika zama za uhovyo. Zama za uhovyo ni zinakadiriwa ni takriban miaka 150 baina ya Nabii Isa na Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Zinaitwa zama za ujinga. Kwa nini zikaitwa zama za ujinga? Kwa sababu ni kipindi ambacho watu walikuwa hawamjui Mungu wala hawajui nini ustaarabu, wala hawajui nini ustaarabu. Ni kipindi ambacho mambo yalikuwa yanaenda vile watu watakavyotaka wao. Mnyonge anamdhulumu mwenye nguvu, anamdhulumu mnyonge. Kila mtu akiona anaweza kumuonea huyu basi anamuonea. Kwa kukawa hakuna nidhamu ya maisha, wala watu hawamwabudu Mungu tena, kila mtu anaabudu anachokijua. Wapo waliokuwa wakiabudu mawe, wapo waliokuwa wakiabudu binadamu wenzao, wapo waliokuwa wakiabudu miti, wapo waliokuwa wakiabudu mapango. Kila mtu akawa anaabudu anachokijua. Katika zama hizi, kwa sababu baina ya Nabii Isa na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama, baina yao kuna kitambo cha miaka 570. Miaka 570 ndo anazaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anakuja kupewa utume mwaka wa 610 miladi, yani kutokea kuzaliwa Nabii Isa alaihi salam, ndo anapewa utume hapo akiwa na umri wa miaka 40, na ni jambo maarufu kwa Waislamu. Sasa hii miaka itoe 610 ndo anatumilizwa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Kwenye 610 toa 150 ambao ni takriban ni kuanzia mwaka wa 460 mpaka mwaka wa 610 watu walikuwa wanaishi ovyo ovyo, yani kila mtu ana maisha yake. Katika hiki kipindi pia kulikuwako na saumu. Yani saumu, nataka kuelezeni, saumu ni ibada kongwe. Hakuna wakati na hakuna zama ambazo ziliepukika na ibada hii. Ndo wanaochuoni wanatuambia wakana fil jahiliyati qabla albithati nabawiyya siyamun, na kulikuwako katika zama za ujahilia kabla ya kutumilizwa mtume kulikuwepo na saumu, kasiyami Quraishi li Ashura, kama vile Makuraishi walikuwa wakifunga nini saumu ya Ashura. Fa fil hadithi an Aisha radhiyallahu anha qalat, katika hadithi kutoka kwa Bibi Aisha Allah awe radhi naye amesema, kana yaumu Ashura yauman tasumuhu Quraishun fil jahiliya, tarehe 10 katika mwezi wa Muharram ilikuwa ni siku ambayo ikifungwa na Makuraishi katika zama za jahilia. Na Mtume sallallahu alaihi wasallama kabla ya kutumilizwa alikuwa akiifunga saumu hii. Falamma qadima Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam almadina, alipofika Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mji wa Madina, samahu, akaifunga pia siku hii.
Wa amara bisiyami, na akaamrisha masahaba zake waifunge. Alipokuwa Maka alifanya nini? Alifunga. Alipoondoshwa Maka kutokana na maudhi, akaamua kuhama kwenda Madina. Pia alipofika Madina akakuta Makuraishi kama tulivyoona wakifanya nini, na Mayahudi wa Madina wakifanya nini? Wakifunga siku hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaifunga na akaamrisha masahaba zake waifunge. Na hii ndiyo saumu ya lazima ya kwanza. Kabla ya Ramadhani, saumu ya lazima ilikuwa ni saumu ya Ashura, ndio ilikuwa saumu ya lazima. Kwa Waislamu walikuwa wakifunga kwa mwaka mara moja, ambao tarehe 10 tu ya mwezi wa Muharram. Falamma furidha Ramadhanu kana huwa alfaridha, ilipofaradhishwa sasa mwezi mtukufu wa Ramadhani, Ramadhani ikawa ndo saumu ya lazima, Ashura ikarudi kuwa ni saumu ya nini? Ya sunna na sio lazima tena. Kwa hiyo faman shaa samahu wa man shaa tarakahu, atakayetaka alikuwa akifunga, ambaye hakutaka alikuwa hafungi. Rawahu Ahmad wa Abu Daud wa sahahahu al-Albani. Sasa ndugu zanguni, hapo baada ya kuja Ramadhani ambao ni mwaka wa pili sasa wa Hijra, ndiyo saumu ya Ramadhani ikafaradhishwa. Saumu ya Ramadhani imefaradhishwa mwaka wa pili wa Hijra, yani kutokea kuhama Mtume sallallahu alaihi wasallama kutoka Maka kwenda wapi? Kwenda Madina, ambao ni sawasawa na mwaka wa 15 kutokea kufanya nini? Kupewa utume Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambao ni sawasawa na mwaka wa 55 kutokea kuzaliwa nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Mtume sala na salamu ziwe juu yake alifunga Ramadhani ngapi? 9. Alifunga Ramadhani ngapi Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ramadhani 9. Kuanzia mwaka wa pili wa Hijra mpaka anafariki Mtume sallallahu alaihi wasallam, riwaya tofauti, mwaka wa 11, mwaka wa 9, kutokana na riwaya tofauti tofauti. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alifunga Ramadhani 9 ama 8. Ndo anasema wajaa an-nidau ilahiyu lilmu'minina bifardiyati siyami ala almuslimin. Mwaka wa pili sasa wa Hijra ndipo ukaja wito kutoka mbinguni sasa kwa waumini kupitia Mtume sallallahu alayhi wasallama, la'allakum tattaqun, enyi ambao mumeamini, mumefaradhishiwa ninyi kufunga kama ilivyofaradhishwa kwa wale ambao waliokuwa kabla yenu, ili mupate kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na makusudia waliokuwa kabla yetu jamani, ni wale waliopewa vitabu ambao ni Mayahudi na nani. Ina tarehe, ina historia ya zamani sana, historia ambayo yadullu ala ahamiyatihi, inaonesha juu ya umuhimu wa nini? Wa saumu. Fahal yani nnasa dhalik? Sasa maswali haya tunataka tujiulize mimi na wewe. Je, watu wanalijua hilo? Je, watu wanamaanisha kweli hilo? Wanajua kweli saumu ni ibada ina historia ya zamani? Hasa hasa wale wenye kuzembelea na kujisahau katika hukumu mbalimbali za Kiislamu, wale ambao wanashtukizwa tu na Ramadhani, yani kapigiwa tu simu, unajua mwezi umeandama, hajui afunge vipi, hajui ailinde vipi saumu yake, hajui ajiepushe na yepi. Matokeo yake Ramadhani leo imekuwa sio chuo. Ramadhani leo sio chuo. Ramadhani leo imekuwa ni adhabu kwa wengi katika Waislamu. Yaani mtu ikiingia Ramadhani alikuwa akitabasamu, hatotabasamu mpaka Ramadhani itoweke. Yaani kila atakayekutana naye hata bila tu ya kumuuliza anajua huyu kafunga, huyu kafunga. Yaani hata nyumbani watoto wake, yani kidogo tutakuzibua mimi, wajua mimi nimefunga kwanza. Yaani maneno yale kiasi kwamba kama vile yuko katika kifungo, yuko maabusu, yuko sio ibada tena, sio ibada tena.
Na hali ya kuwa wenzetu walikuwa wanatamani Ramadhani ikae mwaka mzima au ikae milele. Mimi na wewe leo ukiyasema maneno haya watakushangaa, huyu ustadhi vipi huyu? Yaani Ramadhani ikae mwaka mzima, Ramadhani ikae milele, kwa sababu hatujui faida zilizoko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini saumu pia, ndugu zanguni, ni ibada ambayo nyepesi sana lau kama utaijua, na ni ibada ngumu kama hutoijua. Takupeni mfano, ukitaka kujua Ramadhani ni ibada ngumu kama uijui, kuna watu leo mpaka leo wakifunga wana vikopo vya kutemea mate, kwa sababu ameambiwa ukifunga hutakiwi kumeza nini? Mate. Yaani mtu anafika usiku ile time ya kufuturu amechoka. Yaani hata ukimtuma kitu anaweza akakujibu jibu ambalo hukutarajia, kwa sababu ameshinda asubuhi mpaka jioni anatema mate kwenye kopo. Kuna watu wameambiwa ukifunga utakiwi kuoga, utakiwi kuoga. Kwa hiyo mtu fikiria, na mkoa wetu huu wa Dar es Salaam unakuta mtu mpaka jioni amechoka, lakini kumbe mambo ni rahisi sana. Kuoga kupi kuliko katazwa? Kuoga kupi kuliko katazwa? Si kila kuoga kumekatazwa, ila ukioga kwa lengo ni ipunguze swaumu, hili ni kosa. Hili nini? Ni kosa. Lakini nikioga tu kama ni ada yangu mimi kuoga, hili si kosa jamani. Na nikalinda tu mipaka kwamba maji yasiingie tumboni kwangu na nini. Kwa hii ni mifano michache na kupeni kuonesha kwamba Ramadhani na saumu usipoijua ni ibada ngumu kweli kweli. Kuna watu wameamini kwamba ukifunga mtu hatakiwi kula mbele yako, hatakiwi kula mbele yako. Yaani mtu anakuambia, yaani unakulaje mbele yangu bana, mimi nimefunga. Sasa kwani kula mbele yako ndo na wewe umekula? Kwa unakuta watu hata kama ni nyumba panapikwa, basi ni sehemu ya kulia chakula, aliyefunga hapiti mpaka hata yale mahotpot yatolewe. Yafanye nini? Yatolewe, kwamba yeye kafunga. Sivyo hivyo. Sivyo hivyo. Kuna watu wanaamini wakifunga basi mume akitoka nyumbani arudi saa 2 usiku huko au saa 12 time ya kufuturu, asirudi muda wote. Wewe hujui kama tumefunga leo. Sasa kwani uliambiwa ukifunga ndio uruhusiwi kwenda nyumbani kwako? Unaruhusiwa, isipokuwa ukiwa na sifa fulani fulani ndio unaweza ukakatazwa. Huwezi kuzuia matamanio yako. Ukimwona tu kama ni mke akimwona tu mume wake basi, au kama ni mume akimwona tu mke wake basi, huyu ndo atakatazwa. Lakini kama unaweza kustahamili na kujimiliki, waruhusiwa hata kumkumbatia mkeo, waruhusiwa kumpa mkono mkeo, mwaruhusiwa kukaa pamoja, si mnanielewa? Kwa hiyo ibada ya saumu ukiijua ni rahisi, ibada ya saumu usipoijua ni adhabu. Na hii ndio tofauti ya sisi na masahaba, sisi na Mtume sallallahu alayhi wasallam, sisi na wema waliotangulia. Ibada ya saumu, mfano mwingine, watu wanaona ni ibada inaongeza bajeti, inaongeza bajeti. Yaani mtu anakwambia Ramadhani ingekuwa miezi mitatu, yaani ikiisha wote tumefilisika, wote tumefilisika. Kwa nini? Kwa sababu tushazoea mazoea, futari lazima ziwe 10, lazima ziwe 10. Yaani ile maana ya saumu haipo katika zama zetu. Ndio huwa anawaambia watu, ni mfano mtu anakuambia nafanya diet, nafanya diet, mimi sili mchana, sili asubuhi, lakini ikifika usiku anakula chakula, yani ni afadhali angekula mchana, afadhali angekula mchana, kwa sababu hiyo, yani anakula analipizia vyote, analipizia vyote, sijui kuna kitu gani, si gani gani gani, vyote. Kwa hiyo Ramadhani si mwezi ya uongezi bajeti, sisi ndio tunaojiongezea bajeti. Tena Ramadhani ukitaka kuona maajabu haina bajeti. Ile tukishaswali maghrib tunavoenda nyumbani pale, ile si tunaita tunaenda kufuturu.
Lakini si kufuturu. Si Ramadhani inatuambia kufuturu hata tende tu mbili, maji tu tayari ushafuturu. Ile tunaenda kula, tunaenda kula. Hata ukiamua kuwafuturisha watu, ile kuwafuturisha baada ya kuzama jua ni bora kuliko kuwafuturisha nyumbani, kuliko kuwafuturisha nyumbani, kwa sababu ile ndio ina malipo makubwa. Mpo? Sasa leo huu ni mfano pia uchukue kwa watu kutokujua ahkamu za saumu. Imekuwa mtu kuchukua tende kuleta msikitini anaona ni ndogo, bora watu wanywe maji msikitini hapa, alafu ndo akawalishe, yeye anaita anaenda kuwafuturisha. Kumbe alitakiwa bora akimbilie kuwafuturisha wapi? Hapa msikitini. Hii ndo bora, na hii ndiyo kufuturu, kwa sababu kufuturu ni neno la Kiarabu, Kiswahili ni kufungua kinywa. Sasa kule tunaenda kufungua vinywa, tunaenda kujaza vinywa eh? Baada ya maghrib tunaenda kujaza vinywa, tunaenda kufungua vinywa. Si hutuba hii mnaruhusiwa kuchangia hutuba hapo, ndo haturuhusiwi kusema jamani. Kule tunaenda kujaza matumbo, hapa ile tende mbili, sijui maji, sijui nini, ndo tunafungua nini. Narudia tena, saumu tukiijua ni ibada nyepesi sana. Saumu tusipoijua ni ibada ngumu sana. Anasema idh la budda min alinqiyadi liawamirihi azza wa jalla hatta yuktaba lahum assalama fi dunya wal akhirah. Hapana budi kwa watu kufata maamrisho ya Allah mpaka waandikiwe salama katika dunia na akhira. Wallahu alhadi ila sawai as-sabil, na Allah ndiye mwenye kuongoza katika njia iliyo ya sawa. Tayib, nini saumu? Tumeona historia yake na nina imani kila mmoja amejua, amejifunza kitu hapa, amejifunza kitu hapa, kwa sababu kuna watu wakwambia bora wa Kristo bwana, mambo haya kwao hamna. Ni kumbe Muislamu hajui kitu na hataki kujifunza. Lakini leo tumejua kumbe sisi tuna saumu nyepesi kuliko hata wao, kuliko hata wao. Siku 50 na siku 30 au 29, zipi nyingi? Ziada ya siku 20. Mnanielewa? Lakini pia sisi ibada ambayo ina nini? Ina vipengele na utaratibu maalum. Lakini wao ni ibada hata wajui watalipwa au hawatolipwa. Sisi ni ibada ambayo unafunga huku unajua kwanza ni ibada isiyokuwa na malipo maalum, na tutakuja kuona kwa nini saumu ni ibada isiyokuwa na malipo. Hakuna mwana wa chuoni aliyesimama mpaka leo, sijawahi kuona mimi, na ndivyo tunavyoamini sisi Waislamu. Allah yeye mwenyewe amesema kila ibada anayoifanya mwanadamu au Muislamu ni yake. Maana yake nini? Kwamba ana malipo ameainishiwa, ana malipo ameainishiwa, isipokuwa saumu akasema ni yangu na mimi ndo nitakayelipa. Kasema ni yake na yeye ndiye atakayefanya nini? Atakayelipa. Lakini hakusema atalipa nini. Mnajua siri? Siri kwa sababu saumu imetawaliwa na subra. Imetawaliwa na nini? Na subra. Wewe fikiria, una uwezo wa kuingia hoteli yoyote, una uwezo wa kuingia sehemu yoyote, chakula chochote utakachokitaka unaweza kula, lakini unaamua kujizuilia. Unaamua kujizuilia, ni subra ya hali ya juu. Unatembea, kiu kimekubana na una milioni mfukoni, una pesa nyingi benki, unaweza kununua kinywaji chochote, lakini umejizuilia. Na Qur'ani inasemaje? Innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisabi, hakika watalipwa wenye kusubiri malipo yao pasina ya nini? Ya hesabu. Nini saumu? Nini saumu? Neno asiyam ni neno la Kiarabu, lina maana yake katika Kiarabu, na maana yake ni kujizuilia. Ni kufanya nini? Kujizuilia. Mama yake Isa alayhi salam, Bi Maryam. Maryam, kisa ni kirefu sana. Alipojitenga baada ya kufukuzwa kwenye nini, kwenye nyumba ile, kama tunavyofahamu kisa siwezi kukielezea kwa upana. Akaenda pahala, akaja Jibril. Jibril alipofika, Bi Maryam alikuwa ni mcha Mungu sana, takia sana. Alivyomuona ni mwanamume, si mwanamke mwenzake, akamwambia inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya, mimi ninamuomba Allah anikinge kutokana na wewe ikiwa wewe utakuwa ni mtu mbaya kwangu, japo unajionesha kuwa ni mtu mzuri. Na hii ndio takia. Takia ni katika akaidi Shia, katika itikadi za Kishia, kwamba kudhihirisha kile usichokiamini, kudhihirisha kile usichokiamini ni ibada kwa Shia. Sasa Bi Maryam akatumia neno hili kuonesha kwamba anamwambia Jibril kwamba mimi malaika huyu najikinga kwa Allah kutokana na wewe ikiwa unachonidhihirishia sio kile kilichoko moyoni kwako. Jibril, maelezo ni marefu katika suratu Maryam, akamwambia hapana, mimi ni rasulu rabbik, ni mjumbe wa Mola wako, nimekuja kwa kazi moja tu, liahaba laki ghulaman zakia, ili nikupe bishara ya mtoto mtakasifu utakayefanya nini, utakayempata. Maryam akashangaa, he, ndo yale yale nilosema sasa. Yaani wewe unaniambia mimi nitapata mtoto, sijawahi kuolewa, sawa, wala si muhuni mimi, vipi nitapata mtoto? Na akatamka wazi wazi akasema, e Mola wangu, mimi sijawahi kuolewa, sijawahi kukutana na mwanamume yoyote, wala sijawahi kuwa malaya mimi, tapataje mtoto? Jibril akamjibu pale pale, qala kadhalika qala rabbuki huwa alayya hayyin, qala kadhalika qala rabbuk waqad khalaqtuka min qablu wa lam taku shay'a. Sio aliambiwa nani? Nabii Zakaria. Maryam akaambiwaje? Qala kadhalika qala rabbuki huwa alayya hayyin. Sawa, hivyo ndivyo alivyosema nani? Mola wako. Mwisho Maryam kiufupi alienda akapata kweli mtoto, akapata mtoto. Baadaye sasa Maryam anarudi vipi kwa watu wake? Ndio tunataka tulipate neno hili saumu. Alivyorudi kwa watu wake baada ya kuwa ameshikwa na uchungu, akaambiwa tikisa huo mtende kama kujisaidia aweze kujifungua, lakini nakula tende imsaidie kutokana na maumivu ya uchungu. Na mpaka leo imekuwa kwa mwanamke ni wanawachuoni wanasema hasa akiwa mjamzito imefikia hatua labda uchungu unapanda na kushuka, anaweza akatumia tende ikafanya nini, ikamsaidia. Bi Maryam akaambiwa fakuli washrabi wa qarri aina, kula na unywe. Fa imma taraina min albashari ahadan faquli inni nadhartu lirrahmani sauma, ikiwa utakutana na yoyote katika nani, katika mwanadamu utakutana naye, si una mtoto wewe na ulitoka huna mtoto, hii itakuwa ni aibu kwao, kwa ndugu zako na watu wako. Basi waambie hivi, inni nadhartu lirrahmani sauma, hakika mimi nimekusudia kujizuia kwa ajili ya nani? Ya Mola wangu. Falan ukallima alyawma insiya, sitomsemeza yoyote katika binadamu hivi leo. Nini mahalu shahid katika aya hii? Alitumia neno saum. Kwa neno saum lina maana ya nini? Ya kujizuia. Kwa Bi Maryam katumia neno hili kumaanisha kwamba yeye amejizuia, hatofanya nini? Hatozungumza kutokana na kadhia hii ya mtoto.
Na baadaye alikuja kuzungumza mtoto mwenyewe alivyoona wamemgasigasi, ya ukhta Haruna ma kana abuki mraa sawi wa ma kanat ummuki baghiya fa asharat ilayhi qalu kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya. Isa mwenyewe akazungumza, qala inni, wakashangaa watu. Tayib, kwa hiyo maana ya saum katika lugha ya Kiarabu, asiyam maana yake ni al-imsak, kujizuia. Nini maana ya saumu kwa istilahi ya wanasheria, wanawachuoni wa fikhi? Saumu, yani tunaposema nimefunga, maana yake nini kwao? Imamu al-Qurtubi rahimahullah akati anaitafsiri aya ya 183 katika Suratul Baqara akasema katika kipengele cha al-ahkam, kama vile utaratibu wake wa kutafsiri Qur'ani, ana kipengele anakiweka al-ahkam, yani ahkamu zinazochukuliwa katika aya. Akasema as-siyamu huwa al-imsaku 'anil mufattirat ma'a iqtirani niyya. Saumu maana yake ni kujizuilia na vyote vyenye kufunguza. Saumu maana yake ni kujizuilia na vyote vyenye kufunguza, lakini kujizuilia huko kufungamane na nia, yani kuwe na nia, sio umejizuia kwa kukosa chakula. Yani uko kujizuia kuainike kwamba umejizuia vipi? Nimejizuia kwa lengo la kufanya nini? La kufunga. Kuanzia wakati gani? Min tului alfajri sadiq, kutokea kuchomoza alfajiri ya kweli, ila ghurubi shamsi, mpaka kuzama kwa jua, mpaka kuzama kwa jua. Saumu maana yake, narudia, ni kujizuilia na vyote vyenye kufunguza pamoja na nia. Kujizuilia huko kuwe na nia ndani yake, kutokea kuchomoza alfajiri ya kweli mpaka kuzama kwa jua. Hii ndiyo saumu. Sasa hata sala huwa Muislamu atakiwa ajue nini swala. Alafu akishajua sala lazima ajue, akishajua maana ya sala ajue ni vitu gani ambavyo vimebeba nini hiyo sala, kwa maana ya kuwa endapo atakuwa hakuvikamilisha vitu hivyo haito hesabika kuwa ni swala na swala yake itakuwa ni batili. Kwa hiyo ndio kipengele cha pili kinachofuata kwetu, arkanu siyam, nguzo za saumu, nguzo za saumu. Na hapa nataka munielewe vizuri, na ndio lengo kubwa la ibada yetu, la semina yetu hii, ni kuamshana na kutoka katika kughafilika. Tujue kwamba ili nihesabike mimi nimefunga, lazima nitimize mambo haya. Kinyume chake, nisipoyatimiza mambo haya sitohesabika kuwa nini? Nimefunga. Na likipungua moja katika haya, saumu yangu ni batili na itanilazimu mimi kuja kufanya nini? Kurudia siku hiyo, kurudia siku hiyo. Nguzo ni nini? Tunaposema nguzo za saumu, ni bora tukajua nguzo. Tukisema nguzo tunakusudia nini? Nguzo au arruknu katika Kiarabu ni janibu shay'il aqwa, ni pembe ya kitu ambayo ina nguvu. Mfano huu msikiti wetu tulipokaa hapa, pale kwenye pembe kuna nguzo pale, ile ni nguzo. Na hasa kwenye majengo kuna nguzo ambazo zinakuwa si nguzo mama na kuna nguzo mama. Pale kwenye pembe ile ni nguzo mama katika kubeba hii sehemu ya juu, ile pia ni nguzo mama, kadhalika zote hizi. Ili jengo lisimame linahitajia hizo nguzo. Kinyume chake, pasina ya kuwepo hizo nguzo, hakuna ili jengo, hakuna ili jengo.
Ndio maana hata watu wa michoro wakija watatizama hili jengo lina ukubwa gani na kitaalamu linatakiwa liwe na nguzo ngapi. Tupo. Ikipungua hata moja, watakupa ushauri ili jengo linaweza likaja likapata madhara haya na haya. Kadhalika saumu ni kama jengo, saumu ni nyumba, saumu inahitajia nguzo, saumu inahitajia nguzo. Kwa sababu nguzo sasa kwa wanasheria wao wanakusudia ni kitu gani? Waarabu washatwambia nguzo ni kitu ambacho kinabeba kitu kingine, ni kitu ambacho kinabeba kitu kingine. Hii ndo nguzo. Kwa saumu inabebwa na nguzo. Sasa wanasheria wao nguzo wanakusudia nini? Wanasema huwa ma yalzamu min adamihi aladam. Nguzo ni kile kitu ambacho kuto kuwepo kwake kuna lazimu kutopatikana kile ambacho kinahitajia nguzo hiyo. Nguzo ni kile kitu ambacho kuto kuwepo kwake kuna lazimu kutopatikana kile ambacho kinahitajia nini? Nguzo hiyo. Wayalzamu min wujudihi alwujud. Na saumu na nguzo ni kitu ambacho kuwepo kwake kuna lazimu kupatikana kile ambacho kinahitajia nguzo hiyo. Na nguzo huwa inakuwa ndani ya ibada husika. Nguzo inakuwa ndani ya ibada husika. Sasa katika ibada kuna sharti, kuna masharti na nguzo. Sasa ni ipi tofauti baina ya masharti na nini na nguzo? Sharti na nguzo tofauti zake ni ndogo tu. Sharti linakuwa nje ya ibada. Sharti linatangulia kabla ya nguzo. Nguzo inakuwa ndani ya nini? Ya ibada. Nguzo inakuwa ndani ya ibada. Kiswahili kifupi ni mfano udhu au kuelekea kibla na kurukuu. Kurukuu ni nguzo katika nguzo za sala. Kuelekea kibla ni sharti katika masharti ya sala. Kuelekea kibla na kurukuu katika ibada ya sala, kipi huwa kinaanza? Kipi huwa kinaanza? Kuelekea kibla. Kwa cha kwanza tunaelekea wapi? Kibla. Je, nikishaelekea kibla tayari nakuwa ndani ya sala? Siwi ndani ya sala, ila nimeelekea kibla. Kuelekea kibla ni sharti, lakini kurukuu ni ndani ya sala ama ni nje ya sala? Kwa hiyo tumeona tofauti baina ya nini? Ya sharti. Kwa hiyo tunaposema nguzo, naendelea kukazia muelewe, ndio vitu vilivyobeba swaumu. Kinyume chake, pasina ya vitu hivi hakuna nini? Hakuna swaumu. Na nguzo hizo ziko nne. Nguzo hizo zipo nne. Mpaka hapa tumemaliza kipindi chetu cha kwanza. Tutapumzika kwa muda wa dakika 10, kisha tutarudi saa 5 na dakika 25 kumalizia kipindi chetu cha pili kwa siku hii ya leo. Ja'alana Allahu minal mustami'ina alqawl almuttabi'ina li ahsani.
Julaibibi Viwanja Group
Je, unawajua ni kina nani?
Basi acha nikuhabarishe.
Julaibibi Viwanja Group ni wauzaji wa viwanja tena vyenye ubora na kubwa zaidi. 2022 wamekuletea ofa babu kubwa. Sasa jipatie viwanja vyenye ukubwa wa square mita 400 kwa shilingi milioni 2.5.
Na huduma za kijamii zinapatikana kama vile usafiri, umeme, maji, nyumba za ibada na nyinginezo.
Na tena viwanja vimepimwa na vipo katika ubora wa hali ya juu. Viwanja vinapatikana Vianzi, ni mwendo wa dakika 10 kutoka Vikindu stendi, au unaweza kuwasiliana na Julaibibi Viwanja Group kupitia nambari zifuatazo
0673 035288
au 0774635762.
au 0755105124. Kwa viwanja vya uhakika na vyenye kuaminika, waone.
Julaibibi Viwanja Group ndio suluhisho lako. Nyote mnakaribishwa.
Nyote mnakaribishwa.